Tanzania kiweza kufanya comeback kubwa ya mabao 2-1 katika dakika 45 za kipindi cha pili na kuweza kukamilisha mchezo huu kuwa mzuri kwa upande wao. Hapa tunapata nafasi ya kuweza kupata tathmini ya dakika 90 za mchezo kutoka kwa mwalimu wa kikosi cha COPCO FC. Karibu mwalimu, tupate nafasi. Mwalimu, ulipata nafasi ya kuweza kuongoza muda mrefu, plan ya kipindi cha pili ilikuwaje? Kwa sababu goli ilipata katika dakika 45 kipindi cha kwanza.
Kwanza awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumemaliza mchezo salama, japo kuna mchezaji wetu mmoja akapata injury. Mchezo haukuwa mbaya. Tumeenda kipindi cha kwanza tukiwa tunaongoza kwa goli moja, tulienda dressing room tukawaelekeza nini cha kufanya wachezaji wetu, lakini nafikiri umeona magoli yote mawili unaweza ukasema ni mistake za goalkeeper. Na yote lakini ni sehemu ya mchezo.
Mohamed Hussein amekuwa ni mlinda mlango ambaye mara nyingi anakuwa katika nafasi ya pili. Leo imekuwaje kuweza kuanza katika milingoti mitatu ya kikosi cha COPCO?
Goalkeeper namba 1 anaumwa, tumemwacha Mwanza. Kwa hiyo namba 2 ikabidi apande namba 1, lakini yote siwezi kumlaumu, ni sehemu ya mchezo. Makosa ni sehemu ya mchezo, na ili mchezo ukamilike lazima kuna watu wafanye makosa na kuna watu wafanye vizuri.
Kwa upande wako tuweza kuona timu yako inacheza sana mipira ya kushtukiza na ndio ilizalisha bao la kwanza. Plani ilikuwaje kwenye mchezo kwa upande wako?
Leo tulikuwa away, kwa hiyo tulipanga tuwaheshimu wapinzani wetu na tukipata mpira tumtumie Abdul Karim Segeja na Nako Kazimoto kwa sababu wana spidi, tukipata tunaweka mbele wanakimbiza, na kweli tulifanikiwa tukaweza kupata goli la kwanza, lakini tumerudi tukatengeneza plani nyingine, lakini haikuzaa matunda, na wasifu wapinzani wamebadilika na wamesawazisha wakapata matokeo.
NBC Championship League 2023-2024.